Ndio maana unaona Waafrika tunachelewa kuendelea. Ukienda China, ukienda Korea, ukienda Japan, ukienda wapi, silabasi za watoto kuwafundisha ni vitu vitakavyowasaidia kwenye maisha yao. Wanafundisha jinsi ya kutengeneza simu, jinsi ya kutengeneza magari, kompyuta, si vitu gani ambavyo vitawasaidia. Simu nyingi mnazotumia hapa zinatengenezwa na watoto wa shule. Yaani kompyuta nyingi mnazotumia zinatengenezwa na watoto wadogo kabisa. Wanafundishwa kutukuvuna vitu. Sisi wazungu wametukazania, walituachia masilabasi. Tunafundishana eti inzi ana miguu minne. Hivi miaka hii kweli ni ya kufundishana inzi ana miguu minne kweli? Kweli miaka hiyo unakomaa, unamfundisha mtoto samaki anapumua kwa kutumia matamvua, sijui mani nini, jongoo ana miguu 70, sijui nene nene nene. Anamaliza shule anakuja kutafuta soko la miguu ya inzi, hakuna. Anakuja kutafuta soko la miguu ya nani, hamna. Anakuja alikariri miji mikuu, eti unamkaririsha mtoto miji mikuu ya nchi za watu. Utaje miji mikuu ya dunia ambako hata na mpango wa kwenda. Anataja tu mimi miji ya watu, anataja Moscow si wapi, London, alafu nasema mtoto una akili, wakati wenzio wanafundisha tengeneze kompyuta, wanafundisha tengeneze simu, wewe unakaririsha miji miaka hii. Jamani, najua huwezi kunielewa kwa sababu kichwa chako kimerogwa. Mpaka utakaporogolewa, yaani hicho kichwa kitakapoondolewa uchawi ambao watu wameweka humo ndani. Sisi ni uongo. Nenda kwenye mashule yetu, mitihani, exams, teacher ana set exams ambazo hata yeye mwenyewe hawezi kufanya. Yaani hata yeye mwenyewe hawezi kufanya. Kama unafikiri wana akili, kwa nini kwenye kumaki paper wanakuwa na marking paper alafu ndo anaangalia na maana yake hata yeye mwenyewe hajui. Sasa kama teacher mwenyewe hajui, anaangalizia, unategemea wanafunzi wetu wangefauluje? Waafrika ni magenius, ni vile tu wanafundishwa na wachawi, wanafundishwa na watu ambao wamekaririshwa ujinga. Lazima tubadilishe silabasi zetu, lazima tubadilishe masomo yetu, lazima tubadilishe na sisi ili twende na wakati. Unafundisha vitu, mwanafunzi anamaliza hata hajui kwa kwenda. Anabaki tu nimemaliza university. Simu yangu imezima hapa. Hiyo sielewagi. Unamuuliza, kwa hiyo unajua nini sasa? Najua tu kwamba kuna mbu dume na mbu jike. Unamuuliza, unataka kufuga ukamue maziwa sasa au mbu jike na mbu jike? Ni sawa, tunapaswa kujua vitu vingine, lakini ndio visiwe main. Vitu vingine viwe kupanua ufahamu tu, lakini kuwa na vitu main ambavyo mtu akitoka navyo anatoka yuko safi. Amen. Muulize jirani yako, ulifika darasa la ngapi?